What's good? Juzi kati nilikujuza kuhusiana na Nay wa Mitego au Emmanuel Elibariki, si ndivyo? Alivyoachia ngoma yake ambayo inaitwa Nitasema, na nyimbo hiyo imejikita sana kwenye masuala ya kuiongelea jamii na vile vitu ambavyo vinatokea ndani ya jamii, hasa hasa Tanzania hivi sasa ninavyozungumza na wewe, si ndivyo? Sasa Nay wa Mitego baada ya kuachia nyimbo ile, wasanii tofauti tofauti wakaonyesha mwitikio, haswa haswa Roma Mkatoliki, ambapo akaanzisha kampeni za kumchangishia Nay wa Mitego kwa ajili ya kumsapoti kwa kusimama na kuongea masuala nyeti yanayohusu jamii, ambapo mpaka sasa hivi ni takriban milioni 13 ambazo zimeingia kwenye akaunti ya Nay wa Mitego. Cha kushangaza sasa, juzi Nay wa Mitego Alhamis aliitwa na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kwa ajili ya kwenda kudiscuss nyimbo yake ya Nitasema. Tumekuwa tukifahamu kwamba wasanii wanavyoitwa na BASATA wanakuwa mara nyingi wamefanya mistake kwenye nyimbo zao, pengine wameweka mistari ambayo ina ukakasi au inayotukana ambayo haistahili. Sasa haikuwa kesi kwake Nay wa Mitego kwa sababu aliamua kuhudhuria mkutano huo pamoja na BASATA ambao ameitwa ili afahamu ameitiwa nini, lakini alishafahamishwa kwamba ameitwa kwa ajili ya nyimbo yake ya Nitasema. Sasa Nay True Boys alifika hapa kwa BASATA, lakini cha kushangaza sasa alichokutana nacho ni tofauti na kile ambacho alitegemea, kwa sababu anasema leo nilitakiwa niwe ofisi ya BASATA baada ya kuitwa na wito wao, licha ya katibu mkuu wa BASATA kukanusha kuwa hawajaniita, na nimepokea barua ya mashtaka niliyofunguliwa dhidi ya wimbo wangu wa Nitasema. Unaona? Kwa hiyo kitu ambacho ameshtushwa kidogo na Nay wa Mitego ni kwamba ameshatumiwa hadi barua na BASATA kwamba wanamuhitaji wakazungumzia nyimbo yake ya Nitasema. Alipofika jibu alilopewa ni kwamba hakuitwa. Hii inakuwa inaita sintafahamu kwa sababu mtu tayari ameshapokea wito kwamba njoo tuzungumze na una barua na vielezo vyote, lakini unafika unaambiwa haujaitwa. Hii ni kwamba kesi hii ndio imeisha juu kwa juu au imekaaje? Lakini mwisho wa siku ngoma yake bado inachukua trending kwenye different platform, kwenye social medias mbalimbali na digital platform mbalimbali, bado inaongoza sana. Na yeye mstari wake pendwa kwenye ngoma yake alizungumza na waandishi wa habari akisema kwamba anapenda ule mstari wa kwamba wanakuja kama polisi, wanakuja kukukamata kama polisi. Alishia kusema kwamba yeye yupo kwa ajili ya jamii na siku zote ataendelea kuitetea jamii, kwa hatuacha kuizungumzia jamii, hatuacha kuongea vitu nyeti vinavyohusiana na jamii, na siku zote yeye ni mwanajamii, ndo maana akawa rais wa kitaa, ndivyo. Hayo ni machache yanayomhusu Nay wa Mitego leo hii kupitia mitandao yetu ya kijamii. Endelea comment, like, share. Usiache kumjulisha ndugu jamaa na rafiki waweze kupata vitu vizuri na stories zinazoendelea ndani na nje ya nchi kupitia kurasa zetu za kijamii. Kaa hapo, kaa kwa kupoa.